Ni mikiki mikiki, Jumapili twende kazini. Ah, sio hivyo. Jumatatu twende kazini. Jumanne twende kazini. Jumatano twende kazini. Alhamisi twende kazini. Ijumaa twende msikitini. Jumamosi twende kula bata. Kila siku za wiki ni mikiki mikiki. Kila siku za wiki. Oh, vipi wewe na masufuria sufuria hayo? Mzee wa masufuria.
Unajua Loni, sasa unaenda kuvuka mipaka. Tulikubaliana vizuri, tutoke hapa tuende kazini. Nashangaa umeniachaniza mwenyewe. Sasa hichi kiasi kidogo cha pesa nilichokipata, napika ugali na kula mwenyewe, utakuwa unaniangalia nimekaa pale na kushika mkono mwanangu.
Hebu tuachane na yote kwanza. Wewe hapo unapika nini?
Pika nini? Sinapika ugali.
Ugali.
Hey.
Sasa mwanangu, kwa unavyoniangalia mimi usoni, nafanania na mtu wa kula ugali kweli? Mimi nile ugali? Mbona napenda kudhalilisha watu wenye hela ndugu yangu?
Wewe mimi nakudhalilisha.
Sikia ndugu yangu, mimi leo nimejaa, leo na kifuba, nina hela ya kutosha. Tumezoea kufanya kazi kubwa, tunapewa hela ndogo, kazi za kitumwa zile. Unalima shamba kubwa, unapalia miogo shamba kubwa, unakuja unapewa shilingi 2000 mara shilingi 1000. Sasa mimi leo nina hela. Yaani hii sura leo ya kula pilau, biriani, soda kwa wingi. Sio ugali mwanangu. Wewe unanitajia vitu vya ugali.
Hebu acha uongo bwana.
Uongo eh?
Acha uongo bwana.
Au sio? Uendelea kupika ugali mwanangu, mimi ngoja nijiandae nikale bata.
Uko serious?
Hamna, sipo serious.
Njoo kwanza tuongee vizuri.
Kuhusu nini tena?
Hebu tuone kwanza hela yenyewe.
Ah we.
Eh? Ngoja kwanza mwanangu. Mbona unakuwa hivi?
Kwanza niseme afadhali nimekuona. Maana huu mguu ulikuwa unaona nilikuwa nakuja huko huko kwenu. Ah, sasa hizi.
Salama.
Eti salama. Yaani watu wengine ni wanafiki, yaani wewe ni mnafiki wewe. Yaani mtu unakuja kiwepesi, kaka ana shida, nisaidie, ukigawa hela unakimbia. Wewe nilikugea siku ngapi wewe?
Naomba unisamee kakaangu. Sikufanya makusudi. Maana hata hela yenyewe siku ile nilipoteza. Naomba unisamee.
Hivyo unanitania eh? Maswala ya kupoteza hela na mimi yanahusiana nini? Oh, asikia. Mimi nachohitaji hela yangu. Sitaki maneno mengine yoyote. Alafu watu kama nyie duniani mna mchango mdogo sana. Sasa sikia, mwanangu, mimi sitaki maneno mengi. Unakumbuka nilikuahidi na nilikwambia kabisa hela yangu nakugea. Hela yangu naitaka baada ya siku hizi mbili. Naona umezidisha. Alafu bado unanizungusha zungusha leo, sijui nimepoteza, sijui nimeangusha. Mimi sitaki kuchezewa katika maisha yangu. Nitakuja kukufanya kitu ambacho hukuwahi kustahili kufanywa katika maisha yako. Mimi nachohitaji hela yangu, sitaki maneno maneno.
Basi naomba unipe hata siku mbili nyingine ili nikutafutie.
Eti nikupe siku nyingine. Oh, asikia. Mimi sikupi siku wala nini. Jioni nakuja nahitaji hela yangu. Sitaki maneno mengine. Nadhani utakuwa umenielewa.
Ee Mungu.
Hapo hapo. Unasemaje? Atamba na hapa sasa.
Afu wewe kinyago wewe. Wewe unajikuta nani?
Sikuwa tamba nyumbani kwenu wewe.
Eh? Unajikuta nani?
Ah, unaweza si ndio? Wewe unanifanya nini? Ulitamba kwenu sio hapa. Hapa utawala wangu mshem. Hapo wewe. Bado upo. Babu wewe. Bado dada yako.
Shamba nyinyi. Nataka kujileta umwamba hapa kijijini. Mimi nitawaonyesha.
Kizungumkuti da moyoni chuki, nirudi usela nishike japo bunduki. Haya maumivu misili ya kuchomwa mkuki, kaleta zarau nimpatie umauti. Mimi msela kama nitaki angesema ah.
Huyu naye vipi? Wakimbia kama mwenda wazimu. We Mbote! Mbote! Toba.
Samahani dadangu kwa kusumbua. Mi nimekuja hapa nilikuwa nina shida. Naomba kazi hata kuoshaosha vyombo tu.
Kiukweli hapa dadangu kazi hamna, maana wafanyakazi waliokuwepo hapo wametimia. Labda tu cha kushauri, nenda hapo mbele hapo kajaribu kuomba.
Usiseme hivyo dadangu, mwenzako mi nina shida sana. Naomba unisaidie mdogo wako.
Kweli kabisa hapa tumetimia.
Basi sawa, kwaheri.
Haya.
Jibuti. Nilikuomba 20,000, napita wiki sasa hujanipatia. Ukinioa utaweza kunihudumia kweli?
Kibena, sema kushindwa kugea shilingi 20,000. Hiyo hela mimi niliipata. Tena nilipata nikasema hela mguu mosi, mguu pili nakuletea. Sema kuna mambo katikati hapa yametokea sio mazuri kabisa. Kuna yule dada anayekaa pale, yule kakake asiyopenda kufanya kazi. Alikuja nyumbani akaniambia, "Oh, kakaangu anataka kufariki." Mimi nikaona masuala ya kufariki na mimi kuhudhuria kwenye misiba sitaki. Nikamuuliza shida nini? Oh, kakaangu anaumwa sana, anataka kuzidiwa, hali sijui afanyeje. Niazime shilingi 20,000 nilikopo nayo mfukoni ambayo nitaka nikuletee. Sasa nikaona ngoja nikuazime tu, ila nikamwambia baada ya siku hizi mbili nahitaji. Naona sasa paka leo ni wiki sasa anazungusha zungusha, na mimi nitegemea katika zile siku mbili akinigea nikuletee.
Wewe mwanaume unanichezea akili yangu eh? Kwa hajaona watu wote wa kuwakopa aje kukupa wewe pesa ambayo unatakiwa unipe mimi. Chibuti, usinichezee akili yangu. Eti mdada, mdada demu wako.
Shida yako unapenda kususa. Wewe usijali. Si unajua binadamu hajakamilika. Sasa sikia, mimi hela nakwenda kukuchukulia. Usisuse bwana. Chuchuchu. Bwana anacheka. Sasa sikia, mimi nikishatoka hapa, cha moto atakiona. Yaani mimi nataka nigombanishe na mpenzi wangu. Wewe usijali, mimi sitaki ususe suse. Safari nikitoka, nikishafika pale kwao, nitajua kitu gani cha kufanya mimi. Mimi ndo Jibuti. Eh? Baba la baba. Mimi yule anishindi chochote yule. Yaani yule dada. Afu mimi nitoke na mtu kama yule anani, mtu kama fimbo. Mtu akitembea aendi, akirudi aendi. Wewe usijali. Sasa mimi hapa nikitoka, ukiona nimerudi, narudi na hiyo hela kwako.
Sawa. Ila siku ya leo naomba isipite. Ikipita nitajua mimi nafanya nini.
Usijali bwana. Muangalie kwanza, njoo hapa. Yaani unajua kuna watu wengine sijui wapoje. Eti kakaangu anaumwa. Sasa huyu kaka kama yupo ndani, safari atafariki. Yaani nakisha hapa stoki mpaka hela yangu niipate. Mimi kwa mwanamke wangu naonekana mpuuzi. Yaani naonekana mjinga kabisa.
Mbona sasa hadi nyumbani?
Kakaangu vipi? Mbona mpaka nyumbani tena? Hivyo hujui mimi kilichonileta hapa? Hujui kilichonileta hapa? Isura ngeni kwako sio? Oya. Mbona mlangoni nilikokaa hapa? Sibanduki. Nachohitaji sansampa. Yaani nahitaji hela yangu. Maana mimi sitaki masiara kabisa. Nilikwambia baada ya siku hizi mbili ukanizungusha. Nikakupa siku, nikakwambia jioni nikija nachohitaji hela yangu.
Wewe unasema kuna kaka yako ndani, mwache afe.
Kakangu, naomba unisamee, naomba usinifanyie hivyo, maana napitia wakati mgumu sana. Naomba basi uniruhusu niingie tu ndani kamwone kakaangu.
Oya, usiniletee masiala kabisa. Mimi sitaki masiala kwenye hela yangu. Hivi nyie watu nyie mnakuaje nyie? Mbona mnakuwa mna vichwa vigumu sana, wagumu kuelewa? Wewe unataka mtu akufanyie kitu gani? Nimekugea siku mbili bado imepita. Bado nikakwambia jioni nakuja kuchukua hela yangu, hata hujafanya harakati yoyote na kakako kakaa ndani kama marehemu. Mwache afe. Tena ni marehemu mtarajiwa. Mimi hapa stoki mpaka nahakikisha anakuwa mifupa kabisa. Kama unataka kunigea yangu, chagua haya mawili. Ukaniletea hela yangu au nitafute mtu niuze hiki kiwanja chenu sijui kijumba hiki. Alafu mimi nichukue 20,000 yangu nyingine niwagee.
Usinifanyie hivyo kakaangu, jaribu kuwa hata na huruma hata kidogo. Naomba basi, naomba tu nipishe niingie ndani nimuone tu kidogo, afu naenda kutafutia hela yako.
Eti kakangu nionee huruma, kakangu ni oa, huruma sio malezi. Alafu mimi sio limbukeni, tu nalegezea sauti. Mimi sijawahi kumsujudia mwanamke hata siku moja. Alafu mimi usinioneone tu kama unavyoona. Oa, mimi na roho mbaya. Mimi wananiita dibuti, roho mbaya nimezaliwa nayo. Oa, kafate hela yangu. Chelewa chelewa mwana si wako. Kakako atafariki, mimi sitoki hapa. Mimi sitoki hapa.
Nilijua tu kama utakuja. Niambie nini shida yako?
Mimi nimekuja hapa, nilikuwa na shida na 20,000. Baada ya siku 2 nitakurudishia hela yako.
Oh, hiki ni kisima cha pesa. Nilikwambia nilihitaji nikupe kazi, lakini ukathubutu kukimbia. Lakini tuachane nayo. Pesa mimi nitakupa, lakini mbona wewe kama una duka lako, na kwa nini unashindwa kulitumia hilo duka ulilokuwa nalo? Cha msingi ni kulitumia vizuri hilo duka, na huwezi kupata pesa bila kufanya kazi.
Naomba unisaidie kwanza, maana nina shida sana. Alafu kuhusu swala lako nitakufikiria.
Nipo tayari kukupa pesa, lakini kwa masharti. Wewe ni mzuri sana na unaweza kufanya chochote ambacho unastahili kufanya. Mimi naweza nikakupa hiyo hela, lakini ninachohitaji mimi uweze kunipa burudani.
Asante.
Pesa ni hiyo, lakini ninachohitaji usiku wa leo uweze kuja kunipa burudani. Unaweza kwenda.
Yaani afadhali umekuja. Maana nimekusubiri mpaka nimechoka. Yaani tuseme kama umeota, maana muda huu nilikuwa na mpango tu wa kumpigia dalali, niuze eneo lenu lote, nichukue 20,000 yangu nirudishie hela yenu.
Samahani kakaangu kwa kucheleweshea hela yako. Hii hapa.
Lione kwanza. Bahati yako. Yaani nyewe kuna watu nyewe ndio mnafanyaga watu sema huruma sio malezi, na hapa kweli nimeamini huruma sio malezi. Lione kwanza. Hata kusema asante alitaki. Hebu kaliangalie kaka lako, tutakuwa sijui limevunda, sijui ishakufa, je katuletea harufu mbaya.
Nasema nawe moyo, najua unanisikia. Ongea nawe moyo, najisi kabisa naumia kwa ndani. Nikipeki nipozacho makasula kangu kaupole. Nikipenda inakuwaga kipengele, na kuwa boya mwenzangu namweka mbele. Nikipenda inakuwaga kipengele.
Karibu ndugu wangu.
Asante shoga yangu.
Ila ulipotea.
Nipo vipi lakini unaendeleaje?
Naendelea salama, tujue wewe uko ulipotoka.
Nilikotoka salama, yani hapo unaponiona nimetoka tu safari yangu, nimefika nyumbani, yani hata sijakaa, nimeweka begi ndani, nikasema ngoja nikamwone shoga yangu, maana nimekumisi vibaya mno, yani nikilala yenyewe nakuota.
We.
Ndio maana mbio mbio kuja kwako.
Unipiti mimi shoga yangu, nilikumisi.
Na nimefika huku cha ajabu, yani nimekuta kijijini kumebadilika.
Hamna lolote. Sema ndio hivyo tu, vijumba vinaongezeka ongezeka ila hamna tajiri. Ehe, nipe siri ya mafanikio, mbona umekuwa mweupe hivyo?
Shoga yangu, hamna siri ya mafanikio. Hamna siri ya mafanikio wala nini. Yaani mjini sasa hivi hamna issue mpaka unaona mimi narudi. Hamna issue. Bora tu nimeamua nirudi kijijini nikae na mashoga zangu kama hivi, munipe nyie issue za huku na mimi niwafuateni sasa hivi.
We kaka vipi, mbona unanizuia njia?
Tulia, unataka uende wapi?
Nipishe bana, nipite mimi nawahi. Niache bana, mimi nachelewa.
Zima ngoma kwanza hapo.
Kasahau fadhila kudhira, anaona dili kunchezesha kampira, moyoni na jera, sina raha, sioni nuru, napoteza taswira. Kuhusu mapenzi kanifunza yeye, leo kifaranga na nizulumu wewe, mimi msera kama nitaki angesema kuliko visa.